Sense, sio Niffer na Samir. Tafadhali. Hongera sana baby girl.
Thank you.
Hongera sana sana.
Thank you, my love.
Ile idea ni timu yako au ni wewe tu ulijua kabisa utatuchezeshea huko?
Well, yani I always say I'm a trend setter. Yani naweza nikafanya kitu cha kawaida tu. Followers wangu wakaamua wakitrendisha. Ni sio kama walikuwa hawajui wanachokifanya.
Eh.
Followers wangu walikuwa wanajua. My followers are not stupid.
Ah, ulikuwa unawapa hints, walijua tu kwamba hiyo ni kitu.
Yani walikuwa wanajua kwamba huyu Niffer anataka kuzindua products, lakini sisi tutaamua tuseme kwamba ni ndoa. Yani hiki kitu wametengeneza followers wangu and that's why I love them.
Na Samir alitokea wapi? Yaani from nowhere wametaka kujua Esi ni nani?
Yani Samira alicomment kawaida tu. Samira is my friend for 5 years now. So alicomment tu kawaida na watu wakaamua kwamba huyu ndo yani waliamua wenyewe kwenye comments.
Huku watambulisha kwa namna yoyote ile.
No. So walivyofanya hivyo wakasema, "Oh, let's go with it.
Let's go with it.
You like it. Okay, no problem."
No, I do like it.
But my followers, man, they did that.
Oh yeah.
Yeah, and I thank them.
Oh yeah, okay. Hongera sana. But then mimi nashindoga kujua hivi uko Korea au usharudi moja kwa moja Bongo?
No, mimi nipo everywhere. Nipo Korea, nipo Dubai, nipo Tanzania.
Maji.
Anytime sure. Yani kama sasa hivi nime delay kwa sababu I had to launch this thing and I had to launch Kigamboni also.
Oh.
Unajua vitu tumefanya mwezi huu, eh? Kwa hiyo nilikuwa na hizi project mbili mpaka nizikamilishe and then naenda kufanya mitihani tena Korea mwezi wa 5. Yeah, I have to go.
Kwenye kule unakosoma haujamaliza bado?
Chuo. Yes, sijamaliza, nimemaliza course moja tu. Bado course nyingine nasoma.
Sasa mimi nikajua unavyokuja kuzindua huku ni mambo ya ngozi ngozi na nini, ukaamua awanukie kwanza.
Yani kwa haraka haraka kwa sababu watu waliniona Korea mwezi uliopita. Sasa hivi I'm very sure walikuwa, ndio maana wengi walikuwa wanaandika Niffer Spa, Niffer Spa. But my life is very planned. My life is very structured. I don't just do something kwa sababu nimemaliza kukifanya. Mi bado sijamaliza kwenye ngozi bado.
Ndio kwanza unaanza.
Yani kufungua mimi spa, ninawaambia kabisa wateja wangu bado. Yani kuna vitu bado bado bado.
So hii ya perfume mpango wake ulianza lini?
Yani nimeanza kuifikiria miaka 2 nyuma na plan ya kuitengeneza na mpaka imetoka imetumia miezi 4.
Unatengenezea hapa hapa Bongo?
No!
Okay, I like the no.
Hell no, bro. No!
Nipe hiyo no. Unatengenezea hapa hapa Bongo?
No!
Unatengenezea wapi?
Siwezi kusema.
Ah, siri.
And yes, na ndio maana hata nilipost nilivyokuwa Dubai kwamba nimetengenezea Dubai. Siwezi kusema.
Ah.
Yeah, lakini kwa wanaodhani nimetengeneza Dubai wanaweza kwenda Dubai wakatengeneza. Yeah.
Hatuwatajii machimbo ila nendeni mnakojua.
Hatuwezi kuwatajia, yes, kwa sababu mimi niliposti makusudi nikiwa Dubai. Most people, yani hata hii inawapa siri wafanyabiashara ambao mnasafiri nje za nchi. Hebu mkienda kufanya huko biashara zenu, unajua kuna utofauti wa kummotivate mtu na utofauti wa yani unaweza ukawa unatoa siri za biashara zako bila wewe kujua. Mimi inabidi niwaoneshe wateja wangu niko sehemu fulani kwa sababu nimewazoesha hivyo from the start. Na mimi nina mtaji mkubwa, nikienda kuchukua kitu sichukui pisi 15, nachukua vitu vingi sana. Umeelewa? Kwa hata mtu akitaka kuniiga au kukopi bidhaa yangu, sio shida, lakini nina uhakika huwezi kupata price ninayopata mimi kwa sababu mimi nachukua vingi sana. Kwa hiyo tuta compete kwenye price, unaelewa? Lakini kuna watu unakuta maskini ndio mtaji wake unaanza na ana jicho la kutazama vitu vizuri. Umeenda Marekani soko fulani, umejipost huko soko hilo. Umeenda India soko fulani, umejipost huko soko hilo. Kuna watesi ni zaidi ya wachawi. Anaangalia lile soko vizuri. Kuna watu mimi waliwahi kukalili tiles za duka.
Wakaanza kutafuta hilo duka. Haters.
Wakaanza kutafuta kwa kuangalia tiles. Nakumbuka nilikuwa China. Wakaenda kuchukua pochi zangu zote, afu mimi ndo nimefungulia oda. Hiyo story nishawahi kuwapa wateja wangu, unaelewa? Wakaenda wakazinunua zile pochi zote na mimi nishapokea hela za watu zaidi ya milioni 25 wanasubiri pochi zao. Niko China.
Watu wakaanza kuuza kabla yako.
Mbona story inajulikana hiyo? Unaelewa?
Bro.
Kwa hiyo wakisafiri, wakienda kwenye machimbo yao, usiposti. Unaweza ukajiposti ndio huko Marekani, posti unakula, posti unaogelea, posti unafanya, hata watu wasijue.
Kuwaaminisha tu wateja kwamba niko hapa.
Nipo. Basi, afu nunua vitu vyako peleka. Usionyeshe unanunua wapi, unafanya nini. No. Wanajaribia biashara zao.
Hiyo ya pochi ndo ilikufunza.
Yeah, ilinifunza vizuri sana sana. Lakini mimi siogopi. Mimi nikiwa Korea na post in Korea. Na ni bye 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 bye.
Anakuaga Sun Digital.
No, no, no. No. No.
Unamdai video zako?
Yes.
I knew it.
Son, don't do that.
Okay, Niffer, umezindua perfume. Umealika watu wachache sana na wamefika, baadhi yao tu ndo wamekosa, lakini wengi wamefika hapa. Umealika watu wachache ukisema kabisa kwamba mimi nina watu wangu, yani hawa ndo watu wangu. Kuna watu uliwachambua kipindi ambacho ulikipitia kwamba nilijua we ni wangu ila hapana.
Of course, many of them. Yes, many of them. Many of them. Yani Na kuwachambua kwangu mimi sikuangalia eti sijui nilipokuwa sehemu fulani kuja kuniona. No. My mom was outside, okay?
Ulimcheki?
Ulimcheki mama yangu? Ulimwambia pole? Did you try to do something? Kuna watu wakufika lakini waliandika barua ya mkono. Take it to Niffer. Tell her
Really?
I have people that loves me and I am happy.
Na wateja zako.
Tena hao ndio walikuwa wanakuja wengi. Mimi ndio maana nikwambia kwa followers wangu niambie kitu. Yaani mimi follower wangu, yaani mimi mtu nikijua huyu ni follower wangu wa Instagram. Eh? You ana thamani kubwa sana kwangu.
Ndo wateja hao.
Unaelewa? Ehe, na ndo wateja. Na wengine sio wateja kwa sababu kuna mtu kama anaweza kutoa labda kitanda nikampa, si ndio? Manake bado hajaweza ku afford kununua products zangu, si ndio? Lakini ni follower wangu. Hao watu ndo wanaamkaga mimi wananitumia message, Niffer amka usali, Niffer amka tufanye kitu.
Kweli?
Mimi sina followers, nina familia bro. Yaani mimi pride yangu kubwa sana.
I'm jealous, man.
You should be. You should be. I've got a family. Yaani hata hapa leo nimeamua kuwachagua hawa wachache ili wawakilishe wao. Kwa sababu kama mimi ningesema naalika followers wangu, tungekuwa 3,000 hapa leo. Unaelewa? Tungekuwa 3,000. Tungekuwa 3,000 kwa sababu wao hamna waliolipa.
Wingi wa watu uliokuwa nao.
Sikuambia baba wachangie mchango au vipi. Nimetengeneza mwenyewe. Lakini ningewaambia tu followers wangu ndo nataka waje. Si uliona ufunguzi wa duka Kigamboni na watu wamekuja kununua, hawajaja kunywa juisi.
Nakumbuka.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi followers wangu yani hiyo ni zawadi Mungu kanipa.
Nakumbuka ulisema mtu yeyote ambaye unajijua haujaja Kigamboni usinijue kwenye mambo yako. Kiredio na nakumbuka alikusurprise pale, amekuja kama gift na nini. Kuna watu kabisa umewakata off kwa sababu ile ya Kigamboni.
No.
How you just said.
Did I say that?
Yeah, you did.
Oh. I have a lot of things.
Ukasema a lot of things.
I don't remember that. Lakini kwenye kuja, unajua kuja kwenye uzinduzi wa duka langu, it's not a must because you can come, it's always there. Lakini event kama hii, it happens once in a lifetime and this is my first brand. It means a lot to me. So kama nimechukua nafasi yangu kukualika, it because you mean something to me. Kwa kama umeamua usije, I don't know.
Hapo excuse ninayo ya Ali. Ali si yuko kwenye mechi Zanzibar huko. Ali Kamwe.
Yeah, yuko kwenye mechi, yani niko nakuzaba kofi sasa hivi. But also Zailisa anaumwa. She's sick yesterday, amepata changamoto kidogo and I love her so much and she loves me, I know. Kwa hiyo hata alivyoniambia kwamba amepata changamoto, I said, "Ah, okay fine." Mtu ambaye angetoa excuse na nisingemuelewa atafanya nini ni Kiredio na Vidollars. Yani hao nisingewaelewa. Yani hao nisinge tu waelewa yani.
Kwa nini? Kwa sababu yani wewe ni familia yangu, yani excuse yako ni
Nisingewaelewa kabisa. Wale nimeanza kutengeneza perfume zangu from the start na nini na nini. Kuna baadhi they know, na wauliza hapa mnaonaje?
wanajua na wamekutunzia siri.
Kwa hiyo asingekuja nisingewaelewa kabisa kwa sababu wale ni shangazi wa mtoto. Yeah.
Kweli.
Yeah.
Okay. Umezindua jambo lako na unajua watu wako si watu wa kukurudisha nyuma. Ni 65,000?
Yes.
65,000. Ulizingatia kipato cha wateja zako?
Yes. Mimi kwa sababu 65,000 kwa mfano ni perfume moja. Product ambayo ina bei ndogo dukani kwetu, let's say ni shilingi ngapi? Tukiongelea vitu vya usoni. 65,000 bei ndogo, 50,000, you know. Na mtu anachukua product 4 5 ambayo ni kama 400,000 500,000. Hawezi kushindwa kuchukua perfume moja 65,000 au mbili kwa 130,000.
Au una uhakika na wateja wako?
Yeah. Yaani mimi hata nisipofanya matangazo Instagram, hata nisipofanya matangazo, my customers are there, they will buy and we are hivyo.
Familia yako, maana tusiwaite wateja.
Lakini of course as a brand, kwa sababu sitaki tu kujulikana Tanzania, nataka kwenda international, lazima nitafanya matangazo. Lakini I'm just okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.